Umesema umeokoka, unanena kwa lugha mpya, umejaa Roho Mtakatifu, unawapita watu barabarani usalimii, ukianguka hapo unaenda kusaidia. Salimia watu kijiweni huku, wape hai, majirani wape hai. Wewe una nini mpaka uringe au usalimie watu? Mwambie jina lako John Bosco wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukianguka hapo, ukibanwa hapo, nani atakusaidia? Si yule ambaye unampita pale. Mahusiano yako wewe na watu ndio wataamua. Watu wanasukumwa wafanye jambo namna unavyohusiana na watu. Ongea na watu, salimia watu, jishushe, kuwa na hekima, kuwa mchangamfu. Hao hao watu ndio wana majibu yetu. Sema amina. Leo nikikosa kwa sababu na mahusiano na mtu vizuri, nikisema ase nahitaji kitu fulani, yale mahusiano yangu na yule mtu na wale watu ndio atasababisha mimi nipate hilo jambo. Ila kuna watu wengine kujitoa kwa ajili yao au kuhangaika na maisha yao inakuwa ni ngumu. Unajua kwa nini kinachozuia? Unajua kinachozuia ni Mungu au ni shetani? Ni nini? Ni sisi wenyewe. Umehubiri hapa asubuhi, sio kama umeelewa hapo hiyo. Mungu anaweza kuambia nimekupa kitu fulani, lakini wewe mwenyewe, Mungu sio muongo wala Mungu habadiliki. Wewe mwenyewe unaweza kubadilisha ule mtembeo au ile ahadi ya Mungu wewe mwenyewe. Kama una mahusiano vizuri na watu, sasa majibu yake yamepisha kupitia watu. Watu wenyewe hawa hao ndio una mahusiano nao mazuri. Majibu yako utayapata.